And I say today I will speak for the police of this country. Wanafaa waheshimiwe na wajulikane, watu wajue polisi ako kazi na kazi yake ni kubeba bunduki. Acha kuenda kuonyesha bunduki mawe. Acha kuenda kuonyesha bunduki kijiti. Ametrainiwa kutumia hiyo bunduki. Na huwezi enda urushie mtu mawe halafu angoje umuue, hata yeye ni mwanadamu. So I am now today standing for the police and saying watu waheshimiane. Na kama hutaki kusumbuana na polisi, enda kazi ama ukae kwako. Lakini kama unatafuta polisi, mtapatana kwa barabara. And I will stand for these boys kwa sababu wanahitaji kutunzwa.
Ningeomba askari wetu, najua wako na kazi ngumu sana, kwa sababu hakuna vile utapigwa na mawe kama askari na uko na bunduki na uko na risasi ukose pia kureact. So mimi ningetaka kuhimiza askari wetu kesho wajaribu juu chini, kama ni kuchunga mali ya watu, kama ni kuchunga watu, watumie ile mambo ambayo katika katiba yetu inaeleza vizuri kwamba wa protect watu wetu, wa protect mali ya watu, wasiruhusu mtu yeyote awe nani awe nani kuharibu mali ya watu. Kwa
Saa hii rais akichukua simu aite Raila amwambie nataka nitakupea hii na hii na hii. Hii mambo hiyo Raila amenyamaza. Na hakuna na si ati huko itakuwa imeanguka. Si ati ni maisha itakuwa imeenda chini. Yeye anaitwa tu, akiitwa tu saa hii. Ile kile kitu yote ilikuwa imepangwa sasa ataanza kusema hata nimeona wacha tukae chini tuongee. So what I'm saying is this, even our leaders, let us all have wacha si wote tukue na ile heshima, tuheshimiane kila mtu na mwingine, kwa sababu hiyo vita inatoka huko juu ndio inakuja huko ground. Ikitoka huko juu akipigana, sasa ndio tunaanza kujua huyu ni Mjaluo, huyu ni Mkamba, huyu ni Mkalenjin, huyu ni Mkikuyu. Lakini ule juu akiwa sawa, hata huko chini sasa biashara tunafanya nao wote. Tuko na kabila zote hapa. Na sisi wote tunaheshimu ile serikali ambayo ilichaguliwa na wananchi.
Mimi biashara yangu nimetafuta na miaka kama 10 ama 20. Inaharibika na dakika moja. Ni kazi gani unatuambia kesho tutakuwa? Hakuna pahali tutaenda. Juu unaharibu na dakika 5. Kwa hivyo kuharibu hiyo sio ati kusema ati solution, ati unasaidia Wakenya. Hiyo sio solution. Solution ni mkae chini. Solution ni kuambia serikali pitia hapa, hiyo ndio line. Huna pesa, huna nini, nitakusaidia utapata pesa hii ya kufanya hii na hii ingine, ndio serikali isimame. Lakini ukiharibu unasaidia wananchi ama ni kutufinyilia, mnatufinyilia.